Sasa nisikilize we chawa. Nimekuita hapa nikuagize kwa Neema na Sheila.
Ndiyo.
Naomba kawaambie mimi mahusiano mimi na wao basi. Umenisikia?
Ndiyo.
Nimesemaje?
Kwamba Neema na Sheila mahusiano basi.
Sasa nakupa yani, na ukiwaambia wasipokuelewa, simu hii hapa. Nipigie.
Sawa. Vipi kuhusu bibi yangu na mamangu? Na wenyewe utawaacha au?
Mama yako na bibi yako kuwaacha hiyo ni changamoto. Siwezi nikawaacha. Wananifurahisha, wananipa utamu. Umenisikia?
Buku langu.
We kafanye kazi kwanza. Ukirudi nitakupa.
Sawa.
Utakumbuka eti?
Ndio.
Baridi.
Sasa unanyatanyata kitu gani? Twende kule kule tukajue mbivu na mbichi. Anatakiwa nani kati yangu na ya wewe?
Lakini mama, kuna muda inatakiwa ukue. Yaani mtaani kote hapa wanajua mimi na yeye tunagombania mwanaume. Kweli mama?
Kwenye mapenzi uliona kuna kukua? Kuna kukua kwenye mapenzi? Kwa nini wewe hujamwacha unataka mimi ndo nimwache?
Unazingua bana. Yaani kuna muda inatakiwa utafute wa saizi yako. Sasa yule mwanaume ndo akugombania mimi na wewe kweli? Ah.
Koma wewe, kwenye mapenzi kuna size. Twende sasa huko huko tukalijue mbichi na mbivu. Wewe,
Kwa nini hapa kuna nini?
kuna nini hiyo vipi?
Yaani kelele zote ni watu wawili natoka huko nazisikia.
Sikiliza nikwambie wewe. Nataka huyu asiyejua kama anapendwa au apendwi, akapewe jibu huko huko. Kati yangu mimi na yeye anatakiwa nani? Kuna nini ujue?
Hivi mama, uone hata aibu jamani, hata kwa mjukuu wako kweli maneno kama hayo.
Sasa sikieni, najua mchongo mzima. Huyu hawataki na wala hawapendi.
Unasemaje wewe?
Ndio hivyo. Sasa subiri.
Eka udispika sasa. Sisi tutasikia mnachoongea, mnaongea kitu gani?
Sawa.
Haru.
Halo.
Umeshawafikishia taarifa?
Ndiyo, ndo nipo hapa.
Yaani waambie mimi sitaki masiara na wao, mahusiano mimi na wao basi.
Ndiyo.
Tena ndani ya siku 3 nataka nifunge ndoa.
Sawa. Sijui mmesikia. Hawataki. Endeleeni kugombana.
Oh no. Oh ya Yesu na boye. Yesu. La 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 la. La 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 Yesu.